Katika hii mstari ama katika hii sura nzima kuanzia mstari wa kwanza na wa pili niliyosoma, kwanza najifunza kitu kimoja kwamba hata mtumishi wa Mungu anapopewa neno na Mungu, anapopewa ujumbe na Mungu, iwe kwa namna vipi, iwe namna fulani, anaposema kwa habari ya huduma, anapozungumza kwa habari ya maisha ya watu wake, hapa tunaona ni kwa namna gani ambavyo madhabahu ya Mungu ilipaswa iweze kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika madhabahu hii ziko sadaka mbalimbali ambazo walikuwa wakizitoa, yako matoleo mbalimbali ambayo walikuwa wakiyatoa kwa ajili ya kuweka wakfu ili madhabahu ya Bwana. Amen. Kwa hiyo tunaona ama tunajifunza kwamba tunaona katika enzi hizo habari ya kale walikuwa wakitoa mifugo mbalimbali, wakiteketeza mifugo mbalimbali, na ile damu inayoweza kumwagika kupitia ile mifugo ilikuwa ikinyunyizwa juu ya ile madhabahu, ikiwa ni hali ya upatanisho katika maisha ya watu wake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ile damu ilikuwa ikinyunyizwa na ilikuwa ikiwekwa sehemu maalum katika kuweka wakfu madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa habari zile za enzi za kale, katika maisha yale ya kale, sisi tumeweza kubadilishwa katika ule mfumo baada ya kuja Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye anasema kwamba hakuja kuitengua torati bali kuitimiliza, kwa sababu viko vifungo mbalimbali ambavyo vyamkini katika hali ya kufunguliwa katika maisha yako, katika hali ya hatua zako, ilikupasa uweze kufanya moja, mbili, tatu, ikiwemo kutoa sadaka mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu alipoona kwamba yamkini mtu wangu anaweza kupotea, mtu wangu anaweza kuangamia, pengine asiwe na sadaka ya kunitolea kwa ajili ya kupatanisha maisha yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua yeye aweze kujitoa yeye binafsi, aweze kufa msalabani. Ile damu iliyomwagika msalabani iligeuzwa kuwa upatanisho na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kwamba katika maisha yao yameweza kubadilishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipokufa msalabani, yeye aliweza kuchukua huzuni zetu, alichukua masikitiko yetu, alichukua udhaifu wetu pale msalabani. Kwa hiyo ile damu inazidi kunena siku zote, wakati wote, dakika zote, kila wakati ile damu inaendelea kunena maishani mwetu. Katika maisha yote ile damu inaendelea kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ili tuchukulie madhabahu mahali hapa, kanisani mahali hapa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alisema naye, lakini kwa habari ya kuweka wakfu madhabahu ya Bwana, pengine ingemlazimu kuchinja mifugo mbalimbali, pengine ingemlazimu kuchukua mifugo, ng'ombe, mbuzi, kuku mbalimbali kwa ajili ya kuchinja ili kuweza kupatanisha maisha yako. Na ile damu ilikuwa ni kama nguvu katika ile madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile damu ilikuwa ni ukombozi katika ile madhabahu. Ile damu ilikuwa uponyaji katika madhabahu hii. Lakini mtumishi wa Bwana, kwa sababu yale yote ya kale yalibatilishwa na Yesu Kristo, yeye anatembea kwa neno moja, kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo yeye kwa madhabahu hii liko neno ambalo ameweza kulinena katika madhabahu hii, akisema kwamba kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ninainyunyiza mahali hapa katika madhabahu hii. Ndio maana hata siku zote naweza kushangaa mtu anatoka kule akiwa na vifungo mbalimbali, lakini baada ya kusogelea madhabahu hii tayari vile vifungo anaachiliwa katika ule uponyaji. Magonjwa yalikuwa yanamsumbua wakati muda mrefu, lakini tayari anapoisogelea madhabahu ya Bwana, yale magonjwa tayari yanatoka kabisa, hayamsumbui tena, kwa sababu liko neno ambalo mtumishi wa Bwana amelinena mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Leo hii hatutoi sadaka za kuteketezwa. Leo hii tunatamka neno. Amen. Tunatamka neno kwa imani, kwa damu ya mwana kondoo iliyokufa msalabani inanena mema ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo damu hii ya mwana kondoo imenyunyizwa mahali hapa katika madhabahu hii. Kwa hiyo haijalishi wewe umekuja na vifungo vya namna gani, haijalishi wewe umekuja ukiwa na udhaifu wa namna gani, haijalishi wewe umekuja ukiwa na unyonge wa namna gani, hapa unakutana liko neno ambalo mtumishi wa Mungu amenena mahali hapa. Tayari lile neno, tayari lile agano alilokula yeye na Mungu wake linaenda kufungua vifungo katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yatupasa sisi kwanza tutembee kifua mbele, yatupasa sisi tujiamini, yatupasa sisi tuwe na ujasiri mbele za Mungu, kwa sababu iko damu ya mwana kondoo inayozidi kunena mema ndani ya maisha yetu, inazidi kunena mema ndani ya watoto wetu. Tayari unakuwa na watoto vizungumkuti, watoto wanakuwa wanasumbua, familia hazina amani, familia hazina maelewano, lakini tayari zinapoelewana na zikapiga hatua zikaja mahali hapa, tayari zinakutana huko ukombozi mahali hapa, zinakutana liko badiliko ndani ya maisha yao kupitia madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukumbuke Baba yetu huwa anasema wakati wote, katika mazingira yote haya, viwanja vyote hapa, liko neno ambalo alishalitamka mahali hapa. Kwa hiyo usishangae wewe unatoka nyumbani ukiwa na makwazo mbalimbali. Usishangae wewe unatoka mbalimbali ukiwa na vifungo vya namna gani, lakini kwa sababu liko neno ambalo mtumishi wa Bwana alishalinena ndani ya mazingira haya, iko damu ya mwana kondoo ambayo alishaimwaga mazingira haya, tayari unaposogelea maeneo haya, unaposogelea mazingira haya, tayari unasikia vifungo vile vikiachilia, kwa sababu tayari liko neno ambalo mtumishi wa Bwana ashalinena ndani ya mazingira yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika hali ya maisha, katika uchumi, katika maelewano, mahusiano. Kwa hiyo tunapofika mahali hapa tukakaa kwa usikivu, tukalisikia lile neno linalotoka mahali hapa, lile neno linaweza kutubadilisha ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu alijua kabisa kwamba kama akiendelea ili tuweze kufanya upatanisho sisi na Mungu wetu, kutoa sadaka mbalimbali, alikujua kwamba wewe ndugu yangu una hiyo sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya kupatanisha roho yako. Alijua kabisa wewe una mfugo wowote wa kuweza kuteketeza mahali hapa kwa ajili ya upatanisho wako, lakini alijua kwamba hakika akimtoa mwanaye mpendwa wa pekee, ili hata katika habari ya matoleo, katika sadaka, Mungu amekubariki, Mungu amekujalia, hebu kupitia ile sadaka igeuze uweze kuinenea ili uweze kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu amekubariki kupata sadaka, hebu ilete sadaka ile kwa moyo wa kupenda, ukiconnect wewe na maisha yako, ukiconnect wewe na familia yako, ukiconnect wewe na biashara zako, ukiconnect wewe na kazi zako, tayari ile sadaka mtumishi wa Mungu anapoipokea tayari liko neno ambalo anaenda kulitamka juu ya ile sadaka yako. Tayari ile sadaka inaenda kuachilia katika maisha yako, inaenda kufungua vifungo mbalimbali, inaenda kuachilia baraka zako katika kazi, katika biashara, katika mifugo, katika kilimo. Hakika ziko baraka ambazo zitaenda kuambatana na wewe kwa sababu tayari umeconnect ile sadaka kwa moyo mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na pili, najifunza kwamba ziko sadaka za jinsi mbalimbali, za aina mbalimbali. Hapa tunaona kwamba zilikuwa ni sadaka za hatia, zilikuwa ni sadaka za dhambi, lakini hapa iko sadaka ya amani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nimekuja kujifunza kwamba kupitia sadaka hiyo hiyo ya amani Pia ina vigezo vyake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sadaka ya amani ina kanuni zake. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine hauna amani katika maisha yako, pengine hauna amani katika ndoa yako, pengine hauna amani katika kazi, pengine hauna amani katika biashara zako, lakini Biblia inasema kwamba katika sadaka hii ya amani inabidi uweze kutoa sadaka ya amani. Unapoenda kutoa sadaka ya shukrani, tayari ile sadaka ya shukrani, unaposimama kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, tayari ile sadaka ya shukrani inaachilia amani katika moyo wako, inaachilia amani katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Inaachilia amani katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kwamba hata katika amani tumekosa amani katika maisha yetu, lakini kumbe ili tupate amani tunabidi tufate kanuni. Bwana Yesu apewe sifa. Yatubidi tufate vigezo ili tuweze kupata amani katika maisha yetu. Yatubidi tuweze kutoa sadaka za shukrani mbele za Mungu. Kama hauna amani ndani ya ndoa yako, toa sadaka leo uone kama utapata amani katika ndoa yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama biashara zako unazifanya katika hali ya unyonge, unazifanya katika hali ya udhaifu, amen. Ujiamini katika biashara zako, ujiamini katika kazi zako. Amani yako unaona haipo tena, lakini kwa mujibu wa Biblia leo, Biblia inasema kwamba toa sadaka ya shukrani. Tusiweze kutoa sadaka kwa ajili ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inakuja kuona kwamba katika sadaka hii ya shukrani si sadaka ya mazoea, kwamba Mungu amenibariki mimi natoa shilingi 1000 kwa ajili ya mazoea niliyozoea. Amen. Sadaka Mungu alivyokubariki inakupasa umtolee kile ambacho hata yeye moyo wake utaenda kufurahia. Inakupasa umtolee Mungu ambacho kile kitaweza kumgusa Mungu, naye kupitia ile sadaka ya shukrani ulivyoitoa katika maisha yako, yamkini ulikuwa umebarikiwa kwa namna fulani, ulikuwa umebarikiwa kwa jinsi fulani. Usishangae, usijiulize kwamba nimebarikiwa kwa hivi nisiweze kumtolea Mungu hivi. Jinsi Mungu anavyokubariki, jinsi Mungu anavyokuwezesha, ya kupasa umtolee Mungu sadaka ya shukrani, ndipo utaona mafanikio katika hatua zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba kumbe katika maisha yetu yamefungwa kupitia sadaka hii ya shukrani. Amen. Wengi wao vifungo mbalimbali vilivyowafunga watu ni kukosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosa amani. Amani ndiyo imekuwa adui kwetu. Amani ndio imekuwa adui wa maisha yetu. Amani ndio imekuwa adui wa huduma zetu. Amani ndio imekuwa adui wa kanisa la leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mtu leo anakuja hapa akiabudu mara moja, akiabudu mara ya pili, tayari anamkuta tayari ameshaifuata njia nyingine, kwa sababu amekosa amani mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja akaona kwamba ni kwa nini toka nilipoingia hapa ninajitahidi kutafuta furaha ya moyo wangu, lakini bado furaha sipati. Bwana Yesu asifiwe. Unamkuta yule mtu tayari ashatoka katika mazingira yake, kwa sababu ile furaha haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama angelitambua kanuni na vigezo na masharti kuzingatiwa, tayari ile furaha ingerudi upya na hatimaye tungezidi kuwa naye wakati wote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukisha kumwangalia hata kwa habari za matoleo Kaini na Habili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 4 na ule mstari wa 5, unasoma habari za Kaini na Habili. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao walifika mahala wakaona kwamba katika vile wanavyobarikiwa, Kaini yeye alikuwa mkulima na Habili yeye alikuwa mfugaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika matoleo yale waliomtolea Mungu, Biblia inasema Kaini yeye aliweza kutoa matoleo katika kile alichojaliwa na Mungu pasipokuwa na roho ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kaini alitoa ile sadaka pasipo kufuata kanuni, alitoa ile sadaka pasipo vigezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona mtu mmoja ambaye alifuata vigezo, kanuni na masharti kuzingatiwa, mtu wa Mungu Habili. Yeye alitoa kwa vigezo, alitoa kwa masharti, na tayari Biblia inasema kwamba Habili aliweza kutakabaliwa, na Biblia inasema Mungu alimpa kibali Habili kupitia matoleo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hata katika habari za matoleo, hata katika habari za kibali, ili tuweze kupewa kibali inatupasa sisi tuwe watu wa kutoa, tuwe watu wa kumtolea Mungu, ndipo Mungu moyo wake utafurahia, ndipo Mungu moyo wake utachangamka, na hatimaye ataachilia kibali kwako, ataachilia kukubaliwa, utakubaliwa sehemu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Habili alikubaliwa kwa sababu ya matoleo yale aliyotoa. Habili yeye alitakabaliwa, alipewa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika habari za zile za matoleo, Bwana Yesu asifiwe, usipofuata kanuni na vigezo, tunaona kuna madhara yake, tunaona kuna matatizo yake. Kaini alivyokufuata vigezo na kanuni, tunaona madhara yake ambayo ameyapata Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Kaini akawa mtu wa ghadhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kaini akawa ni mtu wa kuchukia. Kaini sura yake ikawa ni sura ya kukunjamana, uso wake ukawa kukunjamana wakati wote, kwa sababu ya yale matoleo alivyoyatoa bila kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe mtu wa Mungu unapotoa matoleo, unapotoa sadaka pasipo kanuni, kuna kukunjamana uso, kuna ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika utaanza kumuona yule ambaye anatoa matoleo kwa kanuni, yule mtu akibarikiwa, kwa sababu wewe unatoa kwa kanuni, yule mtu akibarikiwa, tayari iko ghadhabu ambayo inawaka juu yako, iko sura kukunjamana kwa sababu yako, tayari wivu, husda zinaanza kuja zikikuotea ndani ya maisha yako, kwa sababu yuko mtu ambaye anafuata vigezo na masharti, amebarikiwa, tayari wewe sura inaanza kukunjamana. Kwa sababu gani? Huyu mtu anapendwa. Kwa sababu gani? Mtu huyu anakubalika. Kila analolisema linakubalika, kila analolisema linashangiliwa. Ni kwa sababu yeye amesimama katika kanuni. Bwana.